Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa yote katika neema yake na upendo wake uliye mkuu uliotukuka ulimwenguni pote, na neno lake linazidi kuhubiriwa mataifa na mataifa. Kwa kila kiumbe kitapiga goti kuwa Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wetu. Amina. Bado tunamtumainia Mungu yule yule aliyeziumba mbingu na nchi. Bado tunamtumainia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwa kuwa yeye alikuwako, ndio mzee wa siku nyingi, hana baba hana mama. Amina. Tutaangazia kitabu cha Makabayo, kitabu cha Makabayo wa kwanza, kitabu cha Makabayo wa kwanza, kitabu cha Makabayo wa kwanza. Tutaangazia sura ya kwanza, nitaanzia mstari wa 40, tukiendelea kwa tafakari, tukimtafuta Mungu na tukiwatafuta watu waliomshikilia Mungu maisha yao yote, maisha yao yote. Watu walimshikilia Mungu, hawakumwacha kwa njia yoyote ile. Makabayo wa kwanza, nitaanzia sura ya kwanza mstari wa 40. Utukufu wake ulivyokuwa mwingi, ndivyo aibu yake ilivyoongezeka, na ukuu wake uligeuka maombolezo. Mfalme Antioko akaziandikia miliki zake zote kwamba wote wawe taifa moja, kila mtu aache sheria zake za asili. Watu wote wa mataifa wakakubali amri ya mfalme. Hata wengi katika Israeli walifuata ibada yake, wakitoa dhabihu kwa miungu ya uongo na kutia unajisi Sabato. Mfalme akapeleka barua ya Yerusalemu na kwenye miji ya Uyahudi kwamba walifuate desturi zilizo za kigeni kwao, waache kutoa sadaka za kuteketezwa na dhabihu na sadaka ya kinywaji hekaluni, wazinajisi Sabato na sikukuu, na kulitia unajisi hekalu na waliotakasika. Tena wajenge madhabahu na mahekalu na vinywaji vitakatifu vya miungu ya uongo na kutoa dhabihu za nguruwe na wanyama wachafu. Waache wana wao bila kutahiriwa na kujitia nafsi zao unajisi kwa uchafu na ukafiri wa kila namna. Waache wana wao bila kutahiriwa na kujitia nafsi zao unajisi kwa uchafu na ukafiri wa kila namna, kusudi waisahau sheria na kuzibadili kawaida zao. Naye asiyelitii neno la mfalme atakufa. Kwa maneno hayo aliwaandikia wote wa miliki yake, akaweka wasimamizi juu ya watu wote na kuwaamuru watu wa miji yote watoe dhabihu mijini mwao. Wengi wakajiunga nayo, yaani wao waliokuwa wameiasi sheria, wakafanya maovu katika nchi. Amina. Tunaliona neno la Mungu katika gombo lake hili, kitabu cha Makabayo wa kwanza sura ya kwanza, nimeanzia mstari wa 40, nimesoma hadi 52, lakini nitatafakari kwa mistari michache tupate pa kuanzia. Tunawaona watu waliomwasi Mungu wakiwaandikia barua mataifa na mataifa, wakiwaandikia barua mataifa na mataifa kuwashurutisha kuacha sheria za Mungu. Haijaanza leo, vilikuwepo, vilikuwepo. Kuandikia barua mataifa na mataifa ili uache sheria za Mungu na kuzinajisi sabato za Bwana, na kuzinajisi sabato za Bwana. Tunaona sura ya mstari wa 40, sura ya kwanza. Nitaenda 41. Mfalme Antioko akaziandikia miliki zake zote kwamba wote wawe taifa moja, kila mtu aache sheria zake za asili, kila mtu aache sheria zake za asili.
Aliwaandikia barua mataifa na mataifa, akiwashurutisha kuyaacha maagizo ya Mungu, akiwashurutisha kuyaacha maagizo ya Mungu, akiwashurutisha kuyaacha maagizo ya Mungu. 44. Mfalme akapeleka barua Yerusalemu na kwenye miji ya Uyahudi kwamba wazifuate desturi zilizo za kigeni kwao, waache kutoa sadaka za kuteketezwa na dhabihu na sadaka ya kinywaji hekaluni, wazinajisi Sabato na sikukuu, wazinajisi Sabato na sikukuu. Hizi ni barua za ulaghai, ni mikataba ya ulaghai. Kwa barua za ulaghai, kuyaacha mapenzi ya Mungu, mikataba ya ulaghai, kuyaacha mapenzi ya Mungu vilikuwepo, havijaanza leo, havijaanza leo. Ukafiri na uchafu wa kila namna ulikuwepo, haujaanza leo. Lakini hao walioyafanya wako wapi leo hii? Waliokubali barua za mfalme Antioko na kuyatii na kuyaacha maagizo ya Mungu wako wapi leo? Hawapo, hawapo. Je, nyie mnaoshurutishwa mko wapi leo? Pamoja na kuziandika hizo barua, waliwawekea wasimamizi, waliwawekea manyampara. Tunauangazia mstari wa 51. Kwa maneno aliwaandikia wote wa miliki yake, akaweka wasimamizi juu ya watu wote na kuamuru watu wa miji wote yote watoe dhabihu mijini mwao. Ina maana pamoja na kuziandika hizo barua, aliwawekea manyampara katika hayo mataifa. Ina maana watu wao aliwageuza kuwa manyampara ya ndugu zao, kama tunavyoona leo hii kwenye nchi zetu, watu wakilia na kunyanyasika. Ila anayewatesa na kuwaliza ni nani? Ni hao hao ndugu zao, ni hao hao ndugu zetu. Watu wanageuka kuwa manyampara, kuwasimamia ndugu zao na kuwaumiza kwenye taifa moja. Hivyo vitu vilikuwepo, hivyo vitu vilikuwepo. Tutazidi kutafakari zaidi kwa kina kwa msaada wa Mungu. Manyampara wajaanza leo, walikuwepo. Narudia, Makabayo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 51. Kwa maneno hayo aliwaandikia wote wa miliki yake, akaweka wasimamizi juu ya watu wote na kuamuru watu wa miji yote watoe dhabihu mijini mwao. Wengi wakajiunga nao, yaani wao waliokuwa wameiasi sheria wakafanya maovu katika nchi. Kwa uasi haujaanza leo, walikuwepo waliowasi kuiacha sheria ya Mungu na kuyafata matakwa ya shetani, kuyafata matakwa ya shetani, kuyafata matakwa ya shetani. Naenda 49. Kusudi waisahau sheria na kuzibadili kawaida zao. Kusudi waisahau sheria na kuzibadili kawaida zao, na kuzibadili kawaida zao, kawaida zao, kuziacha asili zao, kuziacha asili zao. Ndio maana kusudi na kuzibadili kawaida zao. Kwa hiyo haya yanatendeka hadi leo hii kwenye mataifa, kwenye mataifa. Mikataba ya kidhalimu ipo ambayo ina manyampara ambao ni ndugu zetu, wakiwaumiza watu wetu. Hivi vitu havikuanza leo, vilikuwepo. Je, waliovitekeleza wako wapi? Waliogeuka manyampara wa ndugu zao wako wapi? Unyampara hujaanza leo, ulikuwepo na watu waliyafanya. Tunaziona barua za mfalme Antioko Akiwaandikia mataifa kumuasi, kuziacha sheria za Mungu na kuziacha asili, ili wazibadili kawaida zao za asili, na akawekea manyampara wa kuyatekeleza hayo. Lakini leo hii wako wapi? Leo hii wako wapi? Hiki ni kitabu cha Wamakabayo. Ni mamiaka na mamiaka yamepita, hata Yesu Kristo bado hajazaliwa kuja kuikomboa dunia. Yesu Kristo bado hajazaliwa. Walikuwepo watu makaidi wasiolitii neno la Mungu, wanaowaumiza watu, wanaowaumiza viumbe vya Mungu. Walikuwepo watu makaidi, lakini pamoja na ukaidi wao hawakuweza kushinda mkono wa Mungu. Hawakuweza kushinda mkono wa Mungu. Waliambiwa wakadhihaki, waliambiwa wakadhihaki, waliambiwa wakadhihaki. Lakini pamoja na dhihaka zao hazikufurukuta mbele ya Mungu, hazikufurukuta mbele ya Mungu. Leo tunashuhudia mambo ya ajabu, watu wanalia na kunyanyasa kwenye nchi zao, kisa manyampara ambao ni wasimamizi waliozipokea barua za mfalme, walizozipokea barua za Farao. Hivi vitu havijaanza leo, vilikuwepo. Kwa hiyo hii dunia hakuna jipya, hakuna atakachokifanya kitakuwa ni kipya. Utakifanya huku, tutakuangalia hapa. Utaruka angani, sisi tutakuangalia hapa. Utaruka kule na kule, sisi tutakuangalia hapa, kwenye gombo la Mungu, kwenye gombo la Mungu. Watu waliviacha njia za Mungu, watu waliviacha na kuyapokea matakwa ya mataifa kutoka kwa wafalme waliomwasi Mungu na kugeuka kuwa manyampara kwa watu wao, kwa ndugu zao, na kuwanyanyasa, kuwa wasimamizi, kuwa wasimamizi. Kwa ukiwa nyampara leo hii, wewe si wa kwanza kuwa nyampara. Ukimnyanyasa mtu na kumuumiza mtu, wewe si wa kwanza kumuumiza mtu. Walikuwepo watu waliowaumiza watu, walikuwepo watu waliowaumiza watu, wakageuka kuwa manyampara. Manyampara walikuwepo wanaowaumiza watu ndugu zao. Hii hapa 51. Kwa maneno hayo aliwaandikia wote wa miliki yake, akaweka wasimamizi juu ya watu wote na kuamuru watu wa miji yote watoe dhabihu mijini mwao. Aliwawekea manyampara baada ya kuziandika hizo barua, baada ya kuziandika hizo barua. Kwa tafakari chache nimeanzia hapo, nikitafakari gombo la Mungu katika kitabu cha Wamakabayo sura ya kwanza, nimeanzia mstari wa 40, nimeishia 22, 52. Nitarudia hapo hapo Mungu akinipa kibali kwa tafakari zaidi kadha wa kadha, ili tuweze kuenenda katika njia ya Mungu kwa msaada wake. Amina.